Mazingira kwanza ya Italy kwanza kule.
Okay.
Kuna utofauti gani? Kipi ambacho ume experience kipi?
Alright, kiukweli ni kwamba kuna vitu vipi ambavyo mimi nilikuwa sivijui vinaendelea duniani na nimevikuta kwa macho yangu mwenyewe, nimeshuhudia. Alright, kwa mfano muziki wa kule si kama wa kwetu ambao unafanyika huku. Yaani industry ya kule iko tofauti na huku. Kwa kuna vitu ambavyo nime experience ambavyo pia nitajitahidi kuleta na nyumbani, huenda vikafanya mabadiliko fulani, au sio? Kwa hiyo vitu kama hivyo yani. Yeah.
Challenge zipi ambazo umekutana nazo?
Changamoto, misosi. Chakula kimekuwa kigumu sana mzee kula kwa sababu okay, kawaida, lakini usichukulie vibaya. Okay, mimi ni mtoto wa Kiislamu. Kule mzee, kila restaurant kinapikwa kitimoto. Ushanielewa? Kwa hiyo inabidi sasa mimi niende supermarket ninunue chakula ambacho nahisi naweza kupika na kuja napika. Na unajua mtoto wa kiume kupika kila siku inakuwaje. Kwa hiyo imekuwa ngumu sana kwa upande wangu mimi kuishi kule kwa upande wa misosi, lakini mambo mengine yako fresh. Yeah.
Kwa watazamaji ambao wanakufuatilia sasa hivi anaweza akajiuliza swali, hiyo safari ya Italy ilisababishwaje na ilikuwaje mpaka ukaenda na umekaa muda gani pia?
Okay, safari ya Italy imekuja tu automatically, au sio? Na imekuja kwa sababu ya project zangu mimi pia, kwamba nahitaji kubadilika, nahitaji kufanya mabadiliko kwenye industry, ukizingatia nimekaa muda mrefu. Umeona mpaka watoto wakaanza kunijambisha, watoto wadogo unajua kujambisha sana. Okay, kwa hiyo nikahitaji mabadiliko kidogo. Kwa hiyo nikajikuta natobokea kwenye sehemu nyingine ya dunia, au vipi? Kwa hiyo kilichonipeleka kule ni mambo mengine, lakini muziki nikajikuta na ushika zaidi kuliko kitu ambacho kimenipeleka kule. Okay, shule ndio ilikuwa imenipeleka kule na vitu vingine, lakini muziki unajua uko kwenye damu tu. Kwa hiyo nikajikuta naendelea kufanya kile kitu ambacho nilikuwa nafanya nyumbani pia. Yeah.
Kazi ya Kenya tayari ushahamisha moja kwa moja.
Kenya nilikwenda kama nilivyokwenda Italy. Japo Italy nitarudi tena kwa sababu bado sijamaliza kitu ambacho nilikuwa nafanya, au sio? Kenya nilikuwa nimeenda tu kwa sababu kwanza ukizingatia ni jirani, alafu pia muziki wangu Kenya ulikuwa umeshika, sio umeshika hadi leo umeshika. Kwa hiyo riziki ilikuwa inapatikana kule kubwa kuliko Tanzania. Kwa hiyo nikajikuta mara nyingi nakuwa naenda Kenya, narudi Tanzania. Mpaka watu wengine walikuwa wanasema nimehama nini, hapana.
Kikubwa ambacho umewaandalia fans wako kwa muda ambao umekuwa Italy pengine?
Okay, kuna audio na kuna video. Okay? Video imefanyika kwenye mazingira tofauti kabisa. Kiasi kwamba ukiangalia video na video zinazofanyika nyumbani tofauti, au sio? Mimi sipendi kuongea sana, ila nataka kazi zangu ndo ziongee, kwa sababu mara nyingi mimi nakuwaga sio muongeaji, au sio? Kwa hiyo audio na video itadhihirisha Hussein Machozi mpya, itadhihirisha kazi ya mimi hapa mpya inakuwaje. Yeah.
Ya zote zimefanyika chini ya management na uongozi wa kule kule au kulikuwa kuna support kutoka nyumbani kufanyia kazi kule?
No, audio imefanyika kwa Manuota Combinenga Combination Sound. Video imefanyika kule kule, yani chini ya uangalizi wa kule kule. Hakuna director msafirisha kufika kule, si unajua inakuwa ngumu. Kwa hiyo video imegongwa kule kule. Yeah.
Unaweza kutudokeza kidogo jina na ndani ya muda gani vitu tegemee itakuwa tayari release?
Okay, mimi ningependa tu jina tuliweke chini ya kapeti, lakini ngoma nadhani ndani ya wiki itakuwa tayari iko on air, kwa sababu ndio kitu kikubwa ambacho pia kimenileta. Yeah.
Wao wazungu wazungu sana mimi.
Wazungu hapo, kwa kuzingatia mimi sehemu ninayoishi ni mweusi mwenyewe peke yangu. Kwa hiyo najikuta mpaka nimekuja nyumbani naangalia ngozi nyeusi hivi na kama nashtuka hivi, unajua japo nimezaliwa nyumbani.
Yes.
Lakini kule ukishazoea kuishi na watu tofauti tofauti unakuwa unashtuka ukirudi nyumbani. Kwa mfano kama joto nimelivamia boom.
Okay.
Yeah.
Baridi moja ya changamoto pia.
Si baridi ni kitu cha kawaida, au sio?
Baridi.
Lakini kwangu mimi ilikuwa ni ngumu mpaka kuja kuizoea. Ikaenda ikaenda nikaja nikazoea na nikawa naishi kuliko hata wenyeji. Yeah.
Ule mchezo vipi yani? Sijauelewa bongo bongo nini ile kama uelewi.
Okay, hauelewi, naamini iko siku atauelewa kwa sababu ndo mimi ninayofanya na mimi ndo niloamua kuingia kwa miguu miwili, au sio? Sijaribu kwa sababu nimejifunza mchezo ndani ya wiki moja na nikawa nimeweza. Kwa hiyo alikuwa ananifundisha mwenyewe kakiri kwamba jamaa mkali. Kwa hiyo sina cha zaidi ya kuingia kwa miguu miwili. Ukishaona kitu kinakufuata basi kifate. Yaani ukishikwa shikilia. Yeah.
Watoto wa kizungu wanaamini kwamba wanaume wenye ngozi nyeusi wako wana nguvu fulani hivi katika mambo fulani. Hilo lipoje na imekutokeaje?
Hiyo kweli. Hiyo kweli.
Hiyo kweli, na jinsi unavyoiona ndiko hivyo hivyo hivyo.
Usumbufu ulikuwa unaupata.
Kinoma, si unajua dhahabu ikishakuwa kwenye mawe inaonekanaga yenyewe.
Ulikuwa uone kama ni golden chance hivi?
Sinaga feeling na watu kama wale. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba nilikuwa naona kawaida tu. Yeah, labda mtu niamue kumfeel mwenyewe, lakini sio kwa sababu nina chance ile basi ndo nifanye vurugu ambazo zinatakiwa kufanywa vile. Hapana. Ule sio binadamu na sio mazingira nilokulia mimi, sikufundishwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Na unapokuwa kule kuna story ambazo za Tanzania zimekuwa ukiziona, na najua umekuwa unafuatilia sana.
Yeah.
Kipi ambacho kilikuhit sana ukiwa kule?
Siasa. Yeah, siasa kwa sababu ilikuja vizuri kiasi kwamba mpaka ikafunika muziki, umeshanielewa?
Muziki.
Kwa hiyo ndo kiukweli ni kwamba ndo kio kimenichukua zaidi mpaka nikawa nafuatilia sana. Yeah, ndo hivyo, ndo mazingira yetu tuko nayo hivyo. Kwa hiyo yeah.
Yes. Kuna kile ambacho kimewakuta wasanii wenzako kule. Zilikufikia taarifa hizo?
Issue za kutekwa zote najua.
Yes. Okay.
Yeah, unachukulia kawaida kwa sababu kama mtu ametekwa na akarudi salama ni jambo la kushukuru.
Okay.
Au sio? Ningekuwepo na mimi ningekuwa mmoja katika waongozaji harakati kuhakikisha ile swala linapotea, lakini kwa sababu wenzangu pia wapo wameweza kulisimamia hili na watu wamerudi salama na tuko salama wote tunakomaa. Yeah.
Actually tunaona sasa hivi Hussen Machozi nchi yako kidogo unaipatia mgongo, una check sana madili ya nje. Opportunities zinakutafuta, unapata opportunities sana za nje zinakufuata sana. Ama wewe unacheki, yani wewe ndio unachanganya kichwa kuona wapi kuna fursa uitumie.
Mimi yani kwa upande wangu naweza nikawashauri pia na wasanii wenzangu wasiwe na plan moja tu. Watu wawe na plan B, au sio? Tutaweza kuwa sio waoga, tutaweza ukishakuwa na plan B hauwezi kuwa mnafiki, hauwezi kuwa muoga. Umeshanielewa? Yeah, huwezi kumuogopa mtu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuwe tu na plan B, yani akili ifanye kazi kuliko yani ifanye kazi mara 100. Umeshanielewa eh? Ndio tutapata yale mapinduzi ambayo tunataka sisi. Lakini ukiwa na plan moja utakuwa muoga, utakuwa mnafiki. Yeah.
So inamaanisha kama umejipanga kucheza mchezo na pia kufanya muziki kwa
Yeah, kuna mdau mmoja aliandikaga kitu kwamba hii game sio ni vita, sio mchezo. Kwa hiyo nikagundua kumbe hii ni vita, basi wacha tupigane wote. Mimi nilikuwa najuaga mchezo tu. Umeona? Kwa hiyo kama ni vita basi wacha tuingie wote.
Okay.
Yeah.
Jamani mwingine?
Sawa. Hebu tuambie ni tutajie vitu sita vikubwa ambavyo unaweza ukavitofautisha, kutoka Tanzania, muonekano wa Italy na Tanzania. Kule labda wana kitu gani na kitu gani ambacho kikikumbuka.
Okay. Cha kwanza ni nchi yenyewe safi. Au sio? Safi, hiyo hatubishi, wenzetu wako mbele. Au sio eh? Cha pili ubinadamu wa watu. Unajua sio tunasikiaga tu jamaa wa baguzi wa rangi na nini, lakini si hivyo hivyo ambavyo tunajua. Mtu unatakiwa ujue, yani ukae na mtu ndio umuelewe, au sio? Mimi nimekaa na wale watu sijai kuona wamenibagua wala sijai kuona wamenifanyia chochote kibaya. Wanaishi na mimi kama ndugu yani, japo wanijui. Ushanielewa? Vipo vitu vingi vya kutofautisha na kwetu, lakini nadhani hicho hivyo ndo kama main hivi. Yeah.
Okay, tatu.
Vyakula. Vyakula tunavyokula huku ni tofauti na kule, msi tofauti sana. Yeah, mi tangu niwepo hapa mi sijai kula cheese. Lakini kule ndo vyakula vya kila siku.
Okay.
Ushanielewa eh? Yeah, kwa hiyo vipo vingi japo sivikumbuki haraka haraka, siwezi nikavikumbuka vyote, lakini viko vingi sana.
Ulipata nafasi ya kukutana na Watanzania wenzako kule?
Mmoja tu. Nilikutana na jamaa mmoja tu hapa Dar es Salaam, anakaa Ukonga. Yeah, anaishi kule yeye na familia kila kitu miaka mingi. Kwa hiyo nilikutana naye yule tukapiga piga story. Yeah.
Unajua alikuwa na hamu ya kujua vitu kadhaa kutoka Tanzania.
Yeah, pia alivyosikia Hussen Machozi yuko Italy, alijaribu kuniconnect na Watanzania wengine. Nikaenda nikafanya show moja hivi ya kusaidia watoto yatima wa Tanzania bure. Nikajitolea kufanya vile. Umenielewa? Kwa hiyo nilikutana na baadhi ya watu wa Tanzania, Burundi, Kenya, umeona, Uganda, tukafanya kitu pale kwa ajili ya watoto yatima ambao wanaishi Tanzania.
Sawa, na wewe umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiomba maswali, I mean kupitia social networks, ndio? Hebu tuambie ni swali lipi ambalo uliulizwa na mashabiki wako na ili kusema hili kweli ilikuwa swali gumu. Hili swali hili kikweli hili walikuuliza hivi na hivi na hivi.
Okay, kuna swali limekuwa likijirudia mara nyingi sana na nimekuwa nikilijibu lakini siamini kama nalijibu sahihi. Ni swali la mimi, Tetemesha na Kid Boy. Hiyo imekuwa ngumu sana kwangu mimi kwa sababu sijui Kid anafikiria nini wala sijui Tetemesha anafikiria nini. Kwa hiyo nimekuwa nikijibu tu bana, iko sawa, iko siku mimi na Kid tutakaa tutaongea, lakini kiukweli huwa inakuwa ngumu sana kulijibu swali lile na limekuwa likijirudia sana mara nyingi. Watu wameliuliza sana kwa sababu nadhani umeona utofauti wa mimi wa kipindi kile na utofauti wa mimi wa sasa hivi. Yeah.
Okay, sawa. Sasa hivi una management.
Yeah, tumeongea na combination lakini bado hatuja sign na kazi zimeshaanza kutoka kama hivi, kazi ya sasa hivi itatoka. Yeah, nadhani itakuwa chini ya combination. Bado hatuja sign na hatujaongea lolote katika kusign. Tuko mbioni, umeshanielewa. Kwa hiyo tutakaa, tutazungumza, tutasign, taarifa zitawafikia watu.
Ni kitu gani ambacho ulikiona labda kipindi cha nyuma kiliandikwa vibaya kuhusu wewe na wewe I mean, sio na hizo taarifa ambazo zilizoandikwa labda kwenye mtandao sio za kweli? Kipindi cha nyuma kabisa labda habari fulani labda mbaya kuhusu wewe labda
Walisema nimekufa. Kuna kipindi waliandika Hussen Machozi rest in peace. Kuna picha zilikuwa zinapostiwa rest in peace. Ilitokea na jamaa mmoja alipata ajali Dodoma, anafanana na mimi, akakatika kichwa. Sasa kile kichwa akawa anafananisha na cha Hussen Machozi. Umenielewa? Kwa hiyo wakawa wanasema Hussen Machozi amekufa. Hiyo iliniathiri mimi, iliathiri familia yangu pia, au sio? Kwa sababu mama yangu pia alipata shock, akaanguka, kalazwa, umenielewa, kwa sababu ya ile story. Kwa hiyo iliniumiza sana. Story za kidakudaku hizi za kwa miusho.
Okay. Okay. Kuna michezo miwili inamhusu Hussen Machozi.
Yeah.
Kuna football uko vizuri. Tumeingia kwenye mchezo mpya, lakini pia kuna muziki.
Yeah. Yeah.
Majukumu huoni ni makubwa kwa upande wako ama umeamua kupiga
Pia umesahau moja, pia niko shule. Kwa hiyo kuna vitu vinne.
nini? Okay.
Yeah.
Haya majukumu yote kwa upande wako, mpira wa miguu umeacha kabisa ama?
Kichwa chako kikiwa kinafanya kazi utamudu vyote. Mpira nacheza, nateleza, wanaita skiing, au sio?
Nasikia.
Nafanya muziki na pia nasoma. Umeshanielewa?
Kuna mahusiano.
Yeah, yani kila kitu kina muda wake. Yeah.
kuna dili lolote ambalo umelipata labda kupitia mchezo wa mabarafu ambao ulikuwa unacheza?
Hapana, ila nimeshashinda mchezo mmoja, nimekuwa nafasi ya kwanza. Yeah, nikapewa zawadi na nikirudi tena naenda kuingia kwenye timu moja kwa moja. Na nimechelewa kuingia kwenye timu kwa sababu ya uraia pia. Umeona, hauwezi ukawekwa tu kirahisi rahisi, lazima kuna process uzifuate hata kama ni mkali kiasi gani. Yeah.
Umemaliza?
Kuna wasanii unajua utakuwa mna chat sana wa hapa Tanzania. Kuna mtu najua alikuwa karibu sana na wewe kipindi uko kule. Yupi nani hapa Bongo ambaye kidogo mlikuwa in touch nini zile kwenye simu hapa na pale na social media ambao mmekuwa karibu sana kwa wakati
Watu wengi niko nao karibu, wasanii wengi, lakini sijui niseme nani. Okay. Nimekuwa nikichat na Alikiba mara nyingi. Yeah.
huu? Okay. Thank you so much, B.
Haya,
Yeah.
Anybody got?
kwa kuhitimisha, zungumzia mapokezi tu ambayo umeyaona hapa.
Bana, mimi nafurahi kwanza kuona kamera. Mimi sijawahi kupokelewa airport kama hivi, au sio? Hii ni first time kwa Hussein kupokelewa airport kama hivi na kamera kibao. Hii ni kuonyesha kwamba watu kwenye huu wakati wa pili, nafasi hii ya pili nadhani nitapewa vizuri na Watanzania. Kwa sababu tukio tu kama hili, hata mtu ambaye amekuja airport ama amesafiri amedondoka, ni kitu fulani cha kigeni sana, cha ajabu, unajua. Mimi nashukuru kwa watu ambao wamekuja na nashukuru kwa support ya vitu ambavyo naviona, mic zote, kamera zote. Nashukuru sana kwa sababu ni nafasi pekee ya mimi kuongea kile ambacho ninacho na kukifikisha kwa mashabiki vile vile kilivyo.
Okay.
Yeah.
Karibu sana Tanzania kwa mara nyingine.
Kuna mashabiki ambao pengine wanapenda kupata habari zako pengine moja kwa moja unapopost au unapofanya kitu kwenye mitandao ya kijamii, unapatikana vipi?
Okay, mitandao ya kijamii yote natumia Hussen Machozi. Ila Twitter natumia Machozi Hussein. Hussen Machozi Facebook, Hussen Machozi Twitter, Hussen Machozi Snapchat, Hussen Machozi, no, Machozi Hussein Twitter. Yeah.
Pamoja.
No, Machozi, Hussen Machozi Mia. Hussen Machozi Mia Instagram. Yeah.
Wow. Karibu sana Bongo Tanzania.
Pamoja sana. Salute.